Na leo hii tumemtembelea Bishop Yohana ambaye aliweza kuzungumza na akasema kwamba Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa ODM ataweza kutimuliwa kwa chama kile, na ni kweli mambo kama hayo yaliweza kufanyika. Na leo hii tuko naye hapa atueleze ni nini haswa kinaendelea katika chama cha ODM, manake tuna team A, team B na tumeona Sifuna kule maeneo ya Kitengela baada ya kutimuliwa, ambapo alikuwa amesema atakuwa mwenye nguvu zaidi. Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu wapendwa, popote ulipo, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Nachukua hii fursa hii kuwakaribisha mahali hapa ambapo kuna vyombo ambao ni channel tofauti tofauti, niwakaribisha mahali hapa tuweze kuambatana pamoja. Na hivi juzi kuna wakati ambapo nilitabiri, kwa sababu jambo la kwanza, hakuna jambo ambalo Mungu anaruhusu linafanyika kabla hajanena na manabii katika nchi. Na nikawaambia hivi, manabii bado wapo, hata licha ya kwamba kumetokea kwamba dhehebu nyingi ambazo si za kweli za utabiri na nini, lakini manabii bado wapo na bado wanatabiri, na mambo yanayotabiriwa kwamba na manabii wa Mungu ni kweli. Hivi punde nilitabiri nikamwambia kwamba chama cha ODM kinaenda kusambaratika na kutakuwepo na timu A na timu B, na kwamba Sifuna ataweza kuondolewa kwenye chama, na ni kweli kwamba imetimia kwamba Sifuna ameondolewa kwenye chama, na nikamwambia kwamba atakapoondoka atakuwa more powerful than vile vilivyo kwenye kuwa kwenye chama. Si unajua kwamba kuna watu kwenye chama ambao wakiwa mahali pale wana play role kubwa sana katika chama, na unapowapuuza wakati mwingine unapuuzaga yule mtu ambaye ndiye ameisimamisha chama. Unaona kama chama kile ambacho cha ODM kwa kimesimamishwa na mtu kama Sifuna na Babu Owino, na hao ndio naona kwamba hao Babu Owino na kuna watu kama nini wale ambao mtu kama Osotsi, Caleb, Hamisi ambao walikuwa wamesimamisha kile chama cha ODM, na naona kwamba wakati Sifuna ameondoka, wametoka wote, na wakati wametoka wote nafikiri na wametoka na wafuasi asilimia 99% ya wafuasi wa ODM wamefuata Sifuna na kundi lake. So waliosalia pale kwenye chama kile tu ni ile group tu ambao wanangojea check ya nini ya kutoka kwa UDA. Hao ndio wamebaki pale wakisubiri ile cheki ambao waliandikiwa ya kuuza chama. Hao ndio wamebaki pale, na sijui kama watauza chama ambacho hakina wafuasi, kwa sababu kusudi lao lilikuwa ni kwamba waweze kuuza ODM ikiwa na wanachama wote, lakini sasa naona kwamba wataambulia patupu na watauza chama ambacho hakina wafuasi. Hivyo ninaona kwamba hata ile bei ambayo waliokuwa wameuza naona kwamba itabidi kwamba irudi chini. Maana kama hata walikuwa wameongea habari ya kama ni bilioni 2 ama 3, naona sasa itabidi kwamba waongelee mamia sasa.
Tukiwa pale Bishop, baada ya Sifuna kuweza kutimuliwa usiku ule, takriban zaidi ya watu milioni 1 hivi ambao ni hesabu bado ilifanyika tu hapa juu juu, waliweza kujitoa kwenye chama cha ODM na bado wanazidi kujitoa, na wale ambao wanajitoa ni jamii ya Waluhya na wengine pia wa Nyanza ambao ni jamii ya Luo. Tutegemee kitu gani haswa hapo mbele?
Niliwaambia na nimekuwa nikitoa utabiri kwamba chama cha ODM itabaki kuwa certificate ya Odinga's family peke yake. Maana yake nilisema kwamba chama cha ODM kitakaposambaratika, kuna chama kitakachoinuliwa chenye nguvu zaidi ambacho kitakuwa kinaongozwa na hawa wa vijana, kwa sababu unaangalia sana katika wakati wowote, hata katika chuo kikuu, watu wanaopatiwa tuzo ni wale ambao wamefuzu, lakini unaona kana kama chama cha ODM wamekuwa wakituza wale watu ambao wote wameanguka ama wale wamekuwa wapumbavu katika shule ndio wanapatiwa tuzo. Wale ambao wamefuzu wanakosa kupatiwa tuzo. Unaangalia sasa, kuna tatizo kubwa sana za kutuza la kupatia tuzo mpumbavu. Mpumbavu akipatiwa tuzo hatajua maana ya ile tuzo.
Kwa sababu iko tu pale kama picha na haitamsaidia. Maana unapoona hata wale ambao wamebaki katika ODM wanapoongea mahali pale, unakuta kwamba ni kama tu hata hawajui chochote wanachoongea. Unapoangalia juzi jana, kumekuwa na mikutano miwili, mmoja wa Kitengela na mwingine wa Tononoka. Naona kwamba wafuasi wa ODM 100% walikuwa Kitengela, na ukiangalia sehemu ya Mombasa, wale waliokuwa pale hata ukihesabu hawezi fika watu 200, na wote tunaona kwamba ni watu walikuwa wanapewa shilingi 500 500, na baada ya kutoka pale wanaenda wakiimba Sifuna Sifuna. Baada ya kukula zile pesa, wakitoka pale walianza kuimba jina Sifuna. So kwa sasa naona kwamba kama kuna mistake kubwa ambayo chama cha ODM kilifanya ni kumtema Sifuna, na naona kwamba wakati umemtema Sifuna, ina maana kwamba hata dhamana ya ODM imekuwa powerless, na sidhani kwamba wanapoenda kujikomeza kujadiliana na chama cha UDA, sioni kama kuna jambo lolote watajadiliana, kwa sababu sasa dhamana tayari imerudi chini. Maana kwamba jambo la kwanza, huwezi kuwa wakati kondoo amenona kabisa, saa hizo unaweka dhamana na baada ya kupeana bei, alafu unamwachilia yule kondoo baada ya majuma kadhaa, umpatie hata dawa ya minyoo, amekonda, amebaki mfupa tupu, unadhani kwamba dhamana itakuwa ile ile? Haiwezi ikawa ile ile tena. So chama cha ODM kwa sasa dhamana imerudi chini, na sidhani kwamba kile chama wanataka ile ile nafasi wanataka kwa nini kwa UDA hawatapata kwa sababu utapatiaje? Kwa sababu kama kuna watu ambao wanaweza pelekwa kwenye UDA na ODM hawezi kupita watu 500. Labda tu watu ambao unaona kwamba wamebaki tu kupelekwa pale ni wale goons tunaona hapa Jacaranda. Goons tu wadogo kama Gaucho na wenginetu. Labda hao ndio watapelekwa kwenye nini, kwenye UDA. So kwa sasa chama cha ODM kimepoteza dhamana.
Na jana tumeona mkutano wa ODM, ODMA ambao unaongozwa na Oburu Odinga ambaye ndio party leader wa chama kile, na Junet Mohamed, tumemwona Wanga ambaye ni chairperson wa chama kile, na Abdulswamad Nassir wamekuwa kule Mombasa, na si kawaida ya ODM kuonekana na watu chache kama vile tulishuhudia pale maeneo ya Tononoka Mombasa. Lakini upande mwingine Kitengela, Junet aliweza kusema kwamba ule mkutano, wale ambao wanafund ule mkutano ni Wamunyoro na Uhuru Muigai Kenyatta. Labda wameanza kuingiwa na ule uoga ama inakuwaje? Maanake pia Sifuna hapo awali alikuwa ametaja kwamba Junet alikula pesa ya kampeni za Raila. Kama kuna mtu ambaye anajua utamu wa pesa ya Uhuru ni yule, inakuwaje?
Kama kuna kosa kubwa walifanya ODM ni kuweza kumtuza nani kama Oburu kama kiranja wa chama. Jambo la kwanza, Oburu Odinga si mwanasiasa. Oburu Odinga alikuwa ameegemea katika mabega ya Raila kwa muda wote amekuwa kwenye siasa, na ulikuwa unakuta mara mingi hakuna hata wakati ambapo Oburu Odinga ameshinda. Yeye alikuwa anatawazwa na Odinga tu kila wakati, na hata ilifikia wakati ambapo sasa Oburu amekaa kwenye ubunge mara mingi kama nominated MP, na akafika mahali akaambia Raila, kama utaninominate kuwa senator nitajinyonga. Sasa unaona kwamba yule mtu alikuwa ameegemea kwenye mabega ya Odinga miaka yote, hana lolote ambalo nalojua kuhusu kwa siasa, na kuna hatari kubwa sana ya kumchukua mtu ambaye si mzoefu wa siasa ama hana ujuzi wote wa siasa kumweka kama aongoze siasa. Ni kama sasa unachukua kwamba nani, ni kama kumchukua mwalimu unamwambia kwamba aende akuwe nini, akuwe komanda wa Air Force na ni mwalimu wa shule, haelewi ataanzia wapi, haelewi kwa mikakati ni ipi. Kwa hivyo ODM, kama kuna blunder walifanya kubwa ni kumweka Oburu Odinga kuwa kama kiranja wa ODM. Na tunapoangalia sasa watu kama wa ODM wanapozungumza wanasema ya kwamba chama ambapo ni cha ODMA ile ya nini, ya Sifuna, kwa sababu hiyo ndio tunasema, I think hiyo ndio the main ODM, Sifuna na mtu kama Babu Owino wanasema kwamba hao ati ni project ya Uhuru na mtu anaitwa namna gani, Rigathi Gachagua. Lakini tunapoona kwamba kama mtu anajua utamu wa pesa za Uhuru ni mtu anaitwa Junet. Junet ndiye anaweza kutuambia utamu wa pesa za Uhuru, maana alimpatia mabilioni ya pesa, na yale mabilioni badala ya kunini ya kuweka kwenye chama alienda kupora yale mabilioni yote ya pesa. Hivyo kama kuna mtu anajua utamu wa pesa za Uhuru ni mtu anaitwa Junet. Lakini mtu anaitwa Sifuna, Babu Owino na kundi lake ni watu ambao wanapendwa na watu hata bila chochote, hata bila kuwapatia, kwa sababu mkutano wa Kitengela naona hata hakuna mtu alipatiwa hata shilingi moja, lakini wananchi wote wamependa Sifuna, wananchi wote wamependa Babu Owino na lile kundi lao la mahali pale. Kwa hivyo ni watu ambao wamependwa na wananchi, na naona kwamba wananchi pia wako tayari kuwasupport hata bila chochote, bila hata kuwapa lolote. Kuna ule tu upendo wa wananchi kwa sababu ya hawa watu, kwa sababu unapoongea wanaongea mambo ya mwananchi. Lakini naona kwamba walio katika chama cha ODM ambayo ni akina Oburu wako tu pale kwa sababu ya masilahi ya tumbo zao, na kila wakati hata wanapoenda kwenye mkutano ile hoja wanatoa sema tu, wanasema kwamba tumeweka nini pale kwenye State House kwamba nataka tujadili tuone kama tutapatiwa nafasi. Wananchi hawana haja na mikakati ambayo mmeweka na chama cha UDA. Wananchi wana haja na kujua kwamba ni nani atakayewafanyia kazi, nani atakayewasaidia. Wananchi hawana haja ya kujua ama ni madaraka gani mnaenda kupatiana mahali pale mbele, ama ni mikakati gani mnaenda kupeana ya kugawana mamlaka. Kwa hivyo tunaona maslahi ya hawa watu ni matumbo yao wenyewe, hawana sera yoyote, sera yao ni tumbo zao. So nafikiri kwa maoni yangu na kile ambacho mimi sijaitabiri uongo, lakini tunapoelekea sasa siku zijazo itabidi Oburu Odinga na chama chake waweze kujiunga na chama cha Sifuna, na kama hawatajiunga watabaki katikati, kwa sababu hata upande mwingine watakataliwa, kwa sababu dhamana yao imerudi chini. Aha.
Wadhania kwamba kutimua Sifuna katika chama cha ODM ni imeleta shida kubwa sana katika chama kile. Maanake tumemsikia pia waziri wa fedha anaitwa John Mbadi akisema kwamba wale ambao watatoka watoke, heri tuache na watu wawili ambao tunajua ndio watu ambao wamesimama na chama cha ODM ambacho Raila Amolo Odinga hayati aliaminia.
Kuna tatizo moja kwamba kwenye chama cha ODM ambacho kimebaki pale kiongozwa na wale wakina nani, wakina Oburu, Wanga, John Mbadi, Opiyo Wandayi. Masilahi ambayo wanayetazama sana ni yale ya kwenda kugawana nini, ya kwenda kugawana mamlaka pale, ama zile pesa ambazo wanataka waliahidiwa kwamba watapatiwa na UDA mahali pale. Kwa hivyo wakaona nani Sifuna akiwa mahali pale na mtu kama Babu Owino, zile pesa watagawana vizuri. So wenyewe waliruhusu chama kuisha. Wakati tu walifukuza Sifuna hivi, na niliwaambia tu wakati Sifuna atakapoondoka kwenye ODM, ODM inafika mwisho. So saa hizi kile ambacho tunabaki sasa ni maua. Tumebaki na maua ya ODM na tunabaki na maua. Unajua kwamba jambo la kwanza kitu kinaitwa maua. Maua haina maisha. Maua ikichomwa na jua inakauka. So ODM sasa tunabaki na maua ya ODM na tunangoja ya maua yanyauke. Na maua yakinyauka basi ODM imeisha kabisa. So kinachobaki pale tu ni jina maua ya ODM. Yes.
Mama Ida Odinga amezungumza ingawaji kwa lugha ya Kijaluo pale, na ukiyasikiza vizuri anasema kwamba Sifuna is here to stay, hakuna mahali ambapo anaelekea. Na Oburu ambaye ni ndugu ya Raila Amolo Odinga ambaye ni bwanake, upande mwingine anaongea tofauti. Ni kitu gani haswa hapa kinaundwa? Maanake pia tunajua Ida aliweza kupewa kazi na William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto anategemea team A ambayo inaongozwa na kina Oburu ndio wakuja pamoja waunde coalition ambayo labda itamtangaza Rais Ruto kama flag bearer 2027.
Kuna kitu ambacho Mama Ida anapoona, anapoangalia na yeye anaona Sifuna anapoondoka haondoki kama Sifuna peke yake. Sifuna anapoondoka kwenye chama anaondoka na Waluhya wote. Sifuna anapoondoka kwenye chama anaondoka na Wakikuyu wote.
Sifuna anapoondoka kwenye chama anaondoka na Wakamba wote. Sifuna anapoondoka kwenye chama anaondoka na makabila mengine yote. Hivyo sasa chama cha ODM kinabaki kuwa kama nyumba ya Raila Odinga. Na niliwaambia kwamba chama cha ODM ni madhabahu ya Raila, na wakati mwenye madhabahu ameondoka, basi yale madhabahu hayana nguvu tena. Na saa hizi ndio tunaona unapoangalia sasa yale madhabahu yatabaki tu kwa mwenyewe ambaye aliyeyaunda, kwa sababu sasa madhabahu kuhani anapoondoka yale madhabahu yanakuwa powerless. Na tunaona kuhani mwenyewe aliyekuwa Raila aliondoka kwenye yale madhabahu. So sasa wenye wako mahali pale hawajui gharama ya yale madhabahu, hawajui yale madhabahu yalitengenezwa na nini. So hapo ndipo ni piga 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 tu kelele juu ya yale madhabahu. Yale madhabahu itawamaliza wenyewe, itawamaliza kwa sababu usicheze na altar ya mtu. Altar ya mtu haujui chanzo cha ile altar, unaanza kuichezea ile altar itakumaliza. Na nimekuta sasa, niliwaambia kwamba altar ile altar ya Odinga ambayo sasa ilifanyikia pale Kang'o ka Jaramogi kwa main altar sasa yake, niwaambie kwamba itaanza kumaliza watu one by one, na itaanzia kwa chama kinaitwa ODM. Eh? Na ODM sasa nao tunaona the jina ODM sasa hata meaning yake limebadilika, kwa sababu naona kwamba ODM ya kitambo ilikuwa na maana yake Orange Democratic Party, lakini sasa tunaangalia sasa hii ODM ambayo iko sasa inasema kwamba Oburu don't mess. Sasa hiyo ni ndio imebaki kwenye nini, kwenye chama cha ODM. Sasa naona meaning hata imekuwa sasa haina meaning. Meaning imebaki kwa Oburu. Oburu ana mess na ODM. Sasa tunakuta ODM sasa namwambia Oburu don't mess. Nao sasa napoangalia hivyo ndio mwisho wa chama cha ODM. So mazishi ya chama cha ODM yalifanyika juzi wakati ambapo Sifuna aliweza kutimuliwa kwenye chama.
Kuna maneno ya Raila Amolo Odinga kabla ya kuaga dunia aliyasema kwamba "Even if you assassinate me, my spirit will ever live." Na sasa hivi tunaona Sifuna ile sauti ambayo anaongea nao watu wanasema kwamba ndiyo sauti ambayo imemuingia Raila Amolo Odinga, huenda ile jogi ama ile jio imemuingia.
So kuna kitu ambacho nasema kwamba hayo ni mambo yanayohusiana na madhabahu, na unakuta kuna watu, kuna madhabahu yalijengwa kitambo kwenye mafamilia, kwenye wapi, madhabahu yalijengwa kitambo na msingi wake unajulikana. So kwenye haya madhabahu kuna wale ambao madhabahu yale ambayo ina favor na kuna wale ambayo ya madhabahu huwa inafanya nini, inawaangamiza. So unakuta katika ile madhabahu kama kuna mtu imefavor madhabahu ya Raila ni mtu anaitwa Odinga, nani, Sifuna na mtu anaitwa Babu Owino. Huyo ndio madhabahu ya Odinga aliyoacha imefavor hao watu, kwa sababu unaona connection yao na yale madhabahu ilikuwa ni connection kubwa sana. Na wakati ambapo sasa yale madhabahu, mwenye madhabahu ameondoka, inamaanisha kwamba ile spirit ilikuwa katika madhabahu nao sasa ndio inafanya kazi ndani ya mtu anaitwa Sifuna na Babu Owino. So that means sasa madhabahu ile iliyokuwa ndani ya Raila, so wale waliobaki wamebaki kama makuhani kwa hiyo madhabahu ni mtu anaitwa Sifuna na Babu Owino, na mradhi kwamba wako mahali pale, yale madhabahu yatawafavor, na wale ambao wataenda kinyume cha na yale madhabahu kama wakina Oburu wakina nani, yale madhabahu yatawamaliza. So nasema kwamba kuna watu yale madhabahu itawamaliza na kuna watu ambao yale madhabahu itawafavor. So wewe unaongea kuhusu kitu kinaitwanga generation altars. So kila altar kuna wale ambao wanabaki pale kama makuhani wa ile altar. Unaona kama makuhani ambao waliobaki katika altar ya nani ya Odinga Oginga ni Sifuna na Babu Owino. So roho ya baba inazungumza ndani yao.
Kuna watu ambao wamekuwa ama kuna nduru za kuaminika labda zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kwamba ile nguvu Raila Amolo Odinga aliyekuwa nayo aliichukua kwa kijana Wamalwa ambaye aliweza kuaga dunia. Inaaminika kwamba alipeleka mali nyingi pale na akaweza kuchukua ile nguvu alikuwa nayo. Tunakumbuka kwamba yeye alikuwa ambaye anaunganisha jamii ya Waluhya hiyo wakati walikuwa wanazungumza lugha moja. Huenda pia sasa hiyo imerudi tena kwa jamii ya Waluhya.
Unaona kabisa jambo la kwanza, chama kile cha ODM kilitoka kwa mtu anaitwa Wamalwa, na unakuta kwamba nao wa nani Wamalwa pia alikuwa na madhabahu yake, altar yake, na unakuta kwamba Raila alipata nguvu kutoka kwa hiyo altar ya nani, ya Wamalwa. Na sasa unaona kwamba sasa Wamalwa wamekufa, nani Raila ametawala na zile nguvu za ile madhabahu. So katika hii madhabahu unakuta hata kama Raila aliondoka, lakini kuna watu ambao madhabahu yale yalifavor. Kuna watu kwa sababu unapokuta yale madhabahu ya Kang'o ka Jaramogi, wakati ambapo baada ya Raila kuzikwa, kuna wakati yale madhabahu watu walikaa pale wakiabudu, hawakuwa pale bure, walikuwa wanafanya madhabahu zao. Na hukujua kwamba hawa hukujua siri gani waliokuwa naye na Raila. Unakuta kwa yale madhabahu walikuwa na kesha mahali pale, na kuna ng'ombe zilikuwa napelekwa pale na mbuzi zilikuwa napelekwa pale. It was a sacrifice ambayo ilikuwa inapelekwa pale, na kupitia kwa ile sacrifice unakuta kwamba sacrifice iliyopelekwa imepelekwa pale, unakuta labda kuna watu fulani ambao yale madhabahu yana favor, na wale watu ambao wanaenda kinyume na yale madhabahu, ndio nimesema kwamba madhabahu ile itawamaliza. So na mtaona toka macho yenu wale ambao wamefavor na ile madhabahu basi. Na napozungumzia habari ya kisiasa, nataka mnielewe kabisa, mshindwe kwamba mchungaji anaelekea upande mgani. Na nikawasema kawaambia kwamba hakuna jambo litakalotendeka kama Mungu hajanena na manabii wake. Na nikawaambia siasa za saizi za nchi ya Kenya, uongozi wa siasa katika nchi ya Kenya unakuta haujakuwa wa kiungu hata kidogo, haujakuwa wa kiungu. Uongozi wa nchi ya Kenya saa hizi uko based kwa mizimu, uko based na nguvu za kichawi na nguvu za kiganga. So wote wanapoingia pale, hata kama mtu alipokuwa kanisani, anapofika pale anawachana na mambo ya kanisa, anaingia kwa mambo ya kuabudu miungu, anaingia katika mambo yote ya kutoa masacrifice na damu za watu. So anapoingia pale sasa lazima ana compromise kama faith yake, anaingia kwenye yale madhabahu. Na ndipo tunaona kama Rais Ruto hata aliingia pale kama Mkristo, lakini alipoingia hapo once, mara moja, Biblia aliweka chini basi na mikono yake ikabidi kwamba sasa iwe ni mikono ya kujaa damu za watu, ya kutoa masacrifice ambayo si ya kiungu, ya kufanya mambo ambayo si ya kiungu, kwa sababu utawala wa Kenya kwa sasa uko based katika nguvu za giza, uko based katika misingi ya kiganga. Ulikuta kwamba kuna wakati ambapo alisema kwamba alimwita Raila mganga na akasema kwamba Raila ni mganga, hawezi fanya kazi na mganga, lakini ilibidi mahali, kwa sababu hata yeye alipoingia katika nguvu za giza ilibidi aite sasa mganga na waweze kutembea pamoja, kwa sababu nguvu zote ziliingiana na zikawa kitu kimoja. Ikawa sasa Mungu hayuko mahali pale, kile kiko pale ni nguvu za giza, na ndio nakuta sasa nao hata uongozi wa Kenya kile kinachoongoza sasa ni nguvu za giza. Na niwaambie kitu, bottom up ilikuwa inamaanisha, watu walikuwa wanajui bottom up inamaanisha nini, lakini leo nataka niwaambia bottom up, meaning ya bottom up, bottom up na altar yenyewe ilikuwa ya kwanza bottom up. Meaning ya kwanza ya bottom up ilikuwa ni mambo ya nini ya ni mambo ile ambayo rais aliweka kidole ya mume kwa mume na mke kwa mke. So inamaanisha kwamba mwanaume ainame, mwanaume mwenzake aweze kufanya nini? Aweze kumhudumia. So hiyo ndio meaning ya bottom up. Haikuwa kwamba inamaanisha kwamba ati watu wana wamama kuinua wamama, kuinua bodaboda na nini. Ilikuwa ni kwamba ni mwanaume ainame, mwanaume mwenzake amfanyie maovu. Hiyo ndio ilikuwa meaning ya bottom up. Yes.
Tukiwa pale, labda swali la mwisho. Sifuna wakati ambapo aliweza kutimuliwa tulimuona na aliweka pia ziara yake pale Karen na wakaweza kuzungumza na wakasema kwamba wataenda kwa kesi, lakini baadaye alisema kwamba wanajua ni nani ambaye yako na cheti cha ODM.
Na sasa hivi tumemsikia mama Ida Odinga ameshazungumza akasema kwamba Sifuna is here to stay, na mama Ida ashapewa kazi na Ruto ambaye ni rais wetu hapa nchini Kenya. Hapo mbele tutarajie nini? Kwa sababu kuna huyu ako pale na huyu ako pale, manake wengi wanasema kwamba Ida amepewa kazi ndio aweze kuzungumza, labda aweze kuruhusu ile coalition iweze kufanyika kati ya UDA na ODM. Inakuwaje?
Kuna kitu kimoja labda nitawaambia. Mama anapokuwa mjane, jambo la kwanza unakutaga yule mama mara mingi hana ulinzi, hana mtetezi. So unakutanga the available means ambayo inaye kuwepo hapo ndio huyo mama anajinini anajiweka ndani. So uliona sasa available means saizi kwa mama Ida Odinga kuwa mama mjane, asipokubali jambo lolote la Ruto atanyang'anywa security, na akinyang'anywa security utakuta kwamba hata maisha yake yatakuwa nini, yatakuwa hatarini. Na kulingana na constituency, kwa sababu Raila alikuwa prime minister katika nchi hii, security yake inafaa kuwekwa na hata kwa mke wake mpaka wakati ambapo atakapokufa. So hiyo ni kulingana na constituency, constitution ya Kenya. Na sasa unaona kwamba sasa watu ambao walio katika kiti sasa hawaongozi na nguvu za Mungu, hawaongozi na uongozi wa kiungu, wanaongoza na uongozi ambao ni wa giza. Na uongozi wa giza hawajui umuhimu wa maisha ya mtu, hapana, hawajui umuhimu wa uhai wa mtu. So mama Ida nafikiri kwa sababu ya kukataa kukubali ile kazi, amekubali kwa sababu ya uhai wake, amekubali kwa sababu ya ulinzi wake, kwa sababu yeye anahitaji ulinzi kwa sasa. Lakini unakuta katika mambo ya chama yeye yuko pale katikati, na labda anajaribu sana vile anaweza kuunganisha hii watu warudi pamoja, ili sasa waende wakiwa kitu kimoja kwa Ruto. ODM A na B, mama Ida anataka kujaribu kuwaunganisha ili sasa aende na ule uzito wote kwa Ruto.
Lakini tukiwa pale Bishop, inakuwaje anaunganisha wakati ambapo Sifuna anasema kwamba Ruto must go na mama Ida tena upande mwingine anasema kwamba Sifuna is here to stay? Anaunganisha vipi? Labda hatukuelewi kidogo.
Sasa mahali pale unapokuwa nguma nao, chama cha ODM kimekuwa hijacked, kimekuwa hijacked na kimekuwa hijacked na hii grupu hii ambayo ni ya matumbo, ambao wameweka matumbo yao mbele. Grupu hii unapoona ya grupu ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi, au ndio wamehijack chama cha ODM. Na mama pia anahofia kwamba hawa wale watu wakienda na ile cheti, wakipatiwa cheti basi huenda sasa wakapotea na ile cheti na pia ataambulia patupu. So lazima aongee hivi kuprevent kile cheti kisiende katika mikono mibaya. So nafikiri kuongea kwake anajaribu sana kuprevent kile cheti kisije kikamponyoka.
Labda swali ya mwisho kabisa, waonelea vipi chama cha ODM kwa ujumla wote, ODM A na ODM B pale mbele, labda waonelea vipi? Maanake wengi wameanza kusema kwamba hawa labda huenda wataungana na hao wengine wa opposition waweze kufanya mambo pale. Hapo mbele labda tutarajie nini?
Hapo mbele naona kuna chama kitainuka, lakini hakitakuwa ODM, hakitakuwa na jina ODM. Nawaambia kwamba jina ODM litasahaulika, itabaki kuwa cheti peke yake. Jina la ODM litasahaulika kabisa, na labda litawekwa tu kwenye orodha ya kumbukumbu, lakini kitasahaulika kabisa. Kuna chama ambacho najua kwamba kinazinduliwa sasa, na kile chama kitakuwa chama cha kitaifa, na kile chama kitakuwepo na vigogo wote ambao ni wenye nguvu. Kile chama kitaunganisha chama kama kile cha Natembeya, kitaunganisha chama kile cha nani cha Wakisii, naitwa nani?
Matiang'i.
Matiang'i. Kile chama kitaunganisha Wiper na kitaunganisha pia hii inaitwa DCP party. Kitaunganisha hivyo vyama vyote, maana hicho ndio kitakuwa chama kikubwa. Kitaunganisha hivyo vyama vyote na wataongea kwa sauti moja, na watakapoongea kwa sauti moja pale katika utawala katika kura Ambao zinaokuja za wakati ujao, kwamba ndio kumng'oa Ruto pale ni ngumu. Kwa kura watamng'oa asubuhi na mapema, lakini unapojua kwamba mtu anapokaa katika kiti kuondoka hataki kuondoka. Kura watamng'oa asubuhi, lakini kuna mikakati ya serikali ambayo inayofanya kwamba ya